2023 kimewaka.
Msanii gani ambaye una tuseme sijui unampenda ama unamsikiliza nje ya wasanii wa Konde Gang ambao ni your favorite yani?
Mimi nikishasikiliza Harmonize, baadaye Ibra,
You are done.
si nani mpaka nifikirie tena kwa mpaka niwaze, lakini kuna wasanii, kuna msanii kama Ruby ni msanii mzuri sana.
Okay.
Yeah, I like her vocals, she's very good, she's very inspirational. Pia kuna wasanii wa gospel wengi nawasikiliza na wanafanya vizuri sana and I respect them, lakini naheshimu wasanii wote.
Okay.
Yes, naheshimu wasanii wote. Hata wakati mwingine inatokea nakuwa nasikiza nyimbo za wasanii wa kila aina, hata wa WCB, wa maeneo mengine. So nyimbo nasikiliza, lakini nadhani nina addiction ya vijana wangu.
Okay.
Yeah.
Tunakuelewa. Umekutana na listi?
Nimeshaona kwenye mitandao lakini sijatilia maanani.
Hujatilia maanani.
Sijatilia maanani kwa sababu vitu vya wewe unanijua mimi, si vitu vya maneno maneno waga nakaa navyo mbali kabisa kwa sababu sio style yangu ya maisha.
Okay.
Yes, lakini
Tunasema kwamba kila mtu ana mtazamo wake kwenye kitu, na kama kila mtu ana mtazamo wake kwenye kitu, mtu yoyote anaweza kuzungumza kulingana na mtazamo wake anavyoona hicho kitu. Na of course hizi list ambazo watu tofauti tofauti wamekuwa wakizitoa kwamba labda msanii huyu ndo kafanya vizuri, msanii huyu kafanya hivi, msanii huyu kafanya hivi, ni kitu ambacho kimekuja na reaction tofauti tofauti, hata kutoka kwa hao wasanii ambao unakuta labda ametajwa kwenye hiyo list au mwingine hajatajwa kwenye ile list. Kuna mwingine hakutajwa kwenye ile list lakini akaonekana kama amekuwa distracted kwamba ina maana mimi hawajaniona na mi labda nimefanya ngoma kali mwaka huu, kwa nini hajaniandika kwenye hiyo list? Lakini kuna mwingine kaandikwa kwenye listi lakini anaona kama hizi listi gani unaandika, unaelewa?
sasa unajua kitu kimoja ni kwamba Nati, lazima uelewe kwamba huo mjadala wa list umeanzishwa na watu ambao wanamiliki wasanii au wanamiliki record labels, wako ndani ya record labels.
Yeah.
Kwa hiyo ni maoni yao kufuatana na feelings zao, na hata mtu mwingine na wengine pia waliotengeneza walitengeneza listi au walitoa kufuatana na feelings zao, lakini that feeling haimaanishi kwamba ndio hali halisi. Kwa hiyo ndio maana sijatilia maanani. Ingekuwa amefanya mtu independent ambaye amefanya na research na ameweza kujustify research methodology yake na amefanya study na ni mtu ambaye hahusiani na music industry, basi hiyo list ningeiheshimu, lakini hizi list zingine siziheshimu.
By professional ni daktari. Ungekuwa si daktari na hauko kwenye career hii ya sanaa, ni jambo gani ambalo unahisi wewe ungekuwa unalifanya, yaani ambalo halikulipi pesa lakini ndio kitu ungekuwa unafanya tu?
Na napenda sana kusaidia watu.
Okay.
Yes, na napenda sana kusaidia watoto wadogo.
Oh.
Kwa hiyo kama labda ningekuwa sifanyi hizi shughuli zote ninazofanya, labda ningekuwa somewhere kwenye kituo cha watoto yatima na saidia.
Okay.
Na hasa hao kuna watoto wanaitwa neonates. Ni wachanga sana, wana shida nyingi sana, wanahitaji sana msaada. Kwa hiyo yeah, it's something I have a passion for.
Okay.
Yeah.
Wakati umeingia tu hapa kuna kitu ulikisema, unaweza ukakirudia kuhusu Hit Zone?
Oh yes, nimesema kwamba Hit Zone ni kipindi ambacho kinagusa sana vijana. Mimi ni fan wa kipindi cha Hit Zone. Nasikiliza sana Hit Zone kwa sababu nina interest ya entertainment, napenda mziki. Kwa hiyo ninasikiza Hit Zone kwa sababu ina mambo ya music, lakini pia inawafikia vijana ambao mimi ni interest zangu sana sana kubadilisha maisha ya vijana, na napenda Hit Zone iende mbali zaidi na ifike maeneo mbalimbali kuwagusa vijana zaidi.
Oh yes.